Tulitaja hadithi katika hadithi tulizozitaja, yule sahaba aliyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi: Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan badi'u as-samawati wal ard dhul jalali wal ikram, na ziada ya hayyu ya qayyum. Mtume sallam akasema nini? Laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila au idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Kwa bila shaka hatuna shaka katika hii sentensi ya tawassulat hii aliyofanya sahaba, ndani muna hilo jina, hata kama hakuliainisha Mtume sallam. Kwa hivyo, kwa mfano wataka kuomba dua ukatanguliza na hii tawassul ya huyu sahaba kwa haya majina haya, basi wewe umemuomba Allah kwa lile jina ambalo akiombwa nalo huitikia. Kushikana nayo ndefu, iandike uhifadhi pole pole, ukirejelea mara 100 hivi utahifadhi. Wewe wapungukiwa na nini? Alafu wakati wote ukiomba dua yakubaliwa, wataka nini zaidi? Kuna fadhila kama hii? Naam. Waweza kuiona ni sentence moja tu, ukishika basi alhamdulillah. Kila ukiomba dua muombe Allah kwa kupitia majina haya. Hadithi nyingine, Mtume sallam aliposema ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bi ajaba fi thalathi suwarin min al-Quran, katika sura tatu, al-Baqara, fi al-Baqara wa Ali Imran wa Taha. Tukasema katika Baqara Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na katika sura al-Imran Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na katika sura Taha wa'anatil wujuhu lil-hayyil qayyum. Kwa hiyo hadithi inathibitisha al-hayyul qayyum. Tumia haya majina mawili unapomwomba Allah. Kadhalika tumesoma hadithi ismullahi al-a'zam fi hatayn al-ayatayn wa ilahukum ilahu wahid la ilaha ar-rahman ar-rahim, na aya al-Imran Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na yule bwana aliyeomba dua mwisho kumalizia, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alipomaliza haya maneno Mtume sallam akasema nini? Laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Kwa hiyo wewe pia waweza kuomba Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwa mfano an taghfira li. Baada ya kutawassal kwa Allah nisamee madhambi yangu ama nipe kadha wa kadha. Chukua hizi hadith, utakuwa una uhakika. Sasa Mtume sallam ndo alisema una uhakika kuwa katika majina haya yaliyotajwa kuna moja katika yale, ama haya yaliyotajwa yote katika majina hayo. Kwa utawassal kwa Allah kwa majina kama haya, na katawassulat kama hizi zilithubutu katika sunna. Kwa ukishikana na hizi biidhnillah taala, ama kusema kuwa basi kuna jina fulani utarejelea mara 77 ili na kuna wengine utarejelea mara 10,000, utakuwa na kazi hapo. Hii rejelea mara, wewe shikana na hizi tu. Mtume sallam hizi amezishuhudia mwenyewe alayhi salatu wasallam, al-ma'sum amezungumza mwenyewe akasema huyu amemuomba Allah kwa lile jina ambalo ukiombwa nalo yoitikia, shika hapo usipawache. Mtume sallam anasema hivyo, si mimi wala si wewe, wewe shikilia hapo. Ama visa vingine vya kutunga, sijui fulani alifanya hivyo akaambiwa hivi, fulani alifanya hivyo, hizi zingine achana nazo, kama alivyotaja Sheikh hapo. Chunga usije ukapotezwa. Wewe shikilia hapa. Mtume sallam alipothibitisha kuwa huyu huyu hivi alivyoomba, amemuomba Allah kwa jina hilo, wataka tena shahada nyingine zaidi ya Mtume Muhammad sallam? Alhamdulillah. Kwa yule anasema kuwa sijui hilo jina ni lipi, si muhimu ikiwa hulijua hilo jina, lakini umesoma hii tawassul aliyotaja sahaba, utakuwa lazima hilo jina umelitaja pale ndani. Ikiwa hukulijua ni lipi, basi pitia maneno haya hao masahaba walipoomba katika hizo dua zao, utakuwa bila shaka umelipata hilo jina. Kwa hiyo utakuwa roho yako baridi kwa biidhnillah, mimi nimelipata lile jina. Na pia maombi yako abshir kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatokurudisha. Bora usifanye haraka. Si naomba naomba naona siitikiwi. Si lazima uitikiwe kwa kile unachokitaka wewe.
Pengine kuna shari fulani itakupata, Allah akakuondolea, na pengine akupe hicho unachokitaka, na pengine akupe kibora zaidi kuliko hicho unachokitaka wewe, na pengine akuwekee kesho siku ya kiyama wahitaji, akwambie uliomba siku fulani, nilikuwa ninakuwekea, leo nakupa. Kama alivyoeleza Mtume sallam, dua ya mu'min haianguki bwana. Ni moja katika hayo, ima Allah ampe kile anachokiomba, au ampe kibora zaidi kuliko kile alichokiomba, au azuilie shari ambayo ilikuwa impata kama hakuomba ile dua, Allah akamzuilia shari, au ajue kuwa Allah amemwekea kile alichokiomba, atampa kesho wakati atakapokuwa yuhitaji sana zile hasanat na njia za kuokoka na moto wa jahannam, Allah ampe.